Alipokatiza mahali pale, imani yake iliamka. Akauliza kwa watu, ni nani anayepita? Akaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita. Alipoambiwa tu kwamba ni Yesu Mnazareti anapita, Bartimayo alianza kupaza sauti, Yesu, Yesu. Wale waliokuwa wakimuona Bartimayo akimuita Yesu, unaona, wakaanza kumnyamazisha, yani anyamaze, unaona, anyamaze kwamba hebu unamsumbua mwalimu, unamsumbua mwalimu. Wako watu ambao wakunyamazisha kwamba usimfuate Kristo. Hawa wanazuia miujiza yako, hawa wanazuia baraka zako, hawa wanazuia mafanikio yako. Achana wewe, endelea kukaza kumuita Yesu. Yesu yuko mlangoni. Hivyo vikwazo nimesema ni fursa, vitumie hivyo vikwazo kama fursa kwenda kukusogeza katika baraka yako. Bartimayo alikutana na vikwazo. Umeona, katika kumuita Yesu alikutana na vikwazo. Vikwazo vile ni wale wanafunzi wake ambao walikuwa pamoja na Yesu. Umeona? Walikuwa pamoja na Yesu, alikuwa na mkutano mkubwa sana. Lakini katika ule mkutano alikuwa nao, Yesu alisikia kwa mbali kuna mtu aniita. Na alipoita Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu. Kwa nini alianza na rehema? Kwa nini alianza na rehema? Rehema ni msamaha. Rehema ni ishara ya kunyenyekea. Rehema ni ishara ya kushuka kwamba Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu anataka tutubu. Usianze kujitutumua kwa kitu ambacho unahitaji msaada wa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe. Katika shida hii nimepita muda mrefu. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu anajua mateso yake, lakini kuna wakati Mungu anataka aone moyo wako wewe. Unaona, unanitazama majira haya, una unyenyekevu kiasi gani mbele za Mungu? Unanyenyekeaje mbele za Mungu, ewe mtu wa Mungu? Kwa Bartimayo alianza na rehema. Watu wengi tunapoenda mbele za Mungu, mtu anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba futa tatizo hili, ninaomba futa ugonjwa huu, futa mateso kwenye ndoa yangu. Umesahau pengine wakati unapita ulimfyonza mtu, au pengine wakati katika mlolongo wa maisha kupita huku na kule, pengine ulimwazia mtu mwingine mabaya. Tuanze na rehema, watu wa Mungu. Hebu anza na rehema. Unapoanza na rehema, Mungu anapendezwa na moyo wa rehema. Hatimaye Bartimayo alipoanza na rehema, oh, Yesu alishindwa kuvumilia, akasema mleteni. Mleteni. Sio akasema kwamba mimi nazungumza tu. Unapoendelea mbele, Yesu aliposikia kwamba alipomsikia Bartimayo sema mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mstari 48. 48 nasema kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Alizidi kupaza sauti. Alikuwa anazuiwa. No, alikuwa anazuiwa asimuite Yesu, kwa sababu ndani ya kumuita Yesu kwa kuna uponyaji wake. Ndani ya kumuita Yesu kwa kuna baraka zake. Nataka nikutangazia kwamba siku ya leo ndani ya kumuita Yesu kuna miujiza yako. Ndani ya kupaza sauti yako kumuita Kristo kuna mafanikio yako. Haijalishi watu wanaokuzunguka wanasema nini, usiwasikilize. Usiangalie wale ambao ukatisha tamaa kwamba yani kwamba achana naye, si hivi hivi. Usiwasikilize hao wanaozuia mafanikio yake. Haijalishi ni baba, haijalishi ni mama. Shetani anaweza kumuingilia mtu yeyote. Elewa kwamba hapa shetani aliingilia wanafunzi wa Yesu. Aliwaingilia wale wanafunzi wa Yesu, wale wale ambao walikuwa pamoja na Kristo. Je, mzazi? Je, mdogo wako au rafiki? Si ni zaidi wanaweza wakaingiliwa pia. Kwa hiyo anaweza kaingiliwa mtu yoyote kuweza kuzuia mafanikio yako. Lakini wewe unasikiaje ndani yako? Peleka sauti yako kwa Kristo, maana ndiye ana majibu ya maisha yako. Bartimayo alizidi kupaza sauti. Hatimaye Yesu, mstari wa ngapi? Mstari wa 46 inasema kwamba 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Umeona, jipe moyo. Wale wale walikuwa wakimsema vibaya, waanza kumwambia jipe moyo. Hao ni yani, unafiki uliingia ghafla. Uliingia tena kwa wale wale waliokuwa wakimsema vibaya, wale wale waliokuwa wakimzuia kwamba usiende, unafanyaje? Yani wewe unamsumbua mwalimu. Lakini kama kumsumbua mwalimu, unaona Yesu alikuwa akitafuta kitu fulani kwa Bartimayo, unaona. Alipoanza na rehema, hakika Yesu alishindwa kuvumilia. Yesu leo, siku ya leo Yesu ameshindwa kuvumilia. Mateso yako ni mwisho leo. Leo laana zako zinakutesa ni mwisho leo. Ameshindwa kuvumilia. Yesu ameshindwa kuvumilia. Hakika leo Yesu ameona mateso yako. Leo Yesu ameona leo upofu wako. Upofu wako leo unafika mwisho. Leo mateso yako yanafika mwisho. Leo kuonolewa kwako leo kunafika mwisho. Wale walikuwa wanakuzomea, Walikuwa wanakuona kwamba hufai, leo wanakwenda kushuhudia baraka zako papo kwa papo, wakishuhudia wenyewe, watashuhudia wenyewe kwa macho. Leo Yesu anakwenda kukufuta machozi. Yesu anakwenda kukuinua tena. Yesu anakwenda kukuponya katika shida ambayo ulikuwa unapitia. Haleluya, mtu wa Mungu. Bartimayo alipokuwa akipaza sauti, alipokuwa akimuita Yesu, Yesu aliangalia imani yake kwa mbali. Alipoona rehema, alipoona msamaha, alipoona ya kwamba huyu mtu anastahili kupona, huyu mtu anastahili kuweza kuinuka tena, hakika Yesu alishindwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ukiendelea mbele kidogo, mstari wa 51, Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Enenda zako, imani yako imekuponya. Hakika siku ile ilikuwa ni siku ya ushindi katika maisha ya Bartimayo. Hakika siku ile ilikuwa ni siku ya ushindi wa maisha ya Bartimayo. Siku leo nakutangazia kwamba ni siku ya ushindi wa maisha yako, ni siku ya ushindi wa biashara yako, ni siku ya ushindi wa mafanikio yako, ni siku ya ushindi katika ndoa yako, katika kila eneo la maisha yako. Hakika ushindi unakwenda kutokea katika jina la Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumemwona Bartimayo alitumia fursa ile vizuri. Alikutana na vikwazo vingi, lakini aliweza kuvishinda. Hata wewe pia unaweza ukavishinda. Wewe imani yako ielekeze kwa Mungu aliye mbinguni. Ielekeze kwa Kristo, ndiye mwenye majibu ya maisha yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nipende kukuambia kwamba mtu wa Mungu, vipindi hivi vinakuwa vinarushwa kila siku ya Jumanne saa 2 usiku. Usiache kufuatia vipindi hivi ambavyo vimekuwa vikiinua maisha ya watu wengi sana. Hata wewe pia imani yako, unajua kwamba wakati huu imani yako imeamka kwa upya. Haipo vile jinsi ilivyokuwa awali, haipo vile ilivyokuwa mwanzoni. Kwa Mungu amekwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Amini tu, utauona utukufu wa Mungu. Kupitia Facebook unapatikana kwa jina la MC Ray Tanzania, na Instagram pia unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wa Instagram natumia MC Ray underscore Tanzania. Pia YouTube natumia MC Ray Hagaya, MC Ray Hagaya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipata MC Ray kwa 0653 98 87 56, 0653 98 87 56. Hiyo hiyo natumia pia WhatsApp, unaweza ukanipata kwa mawasiliano hayo hayo yanayopita hapo chini. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hebu ngoja niende nikakuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu mzuri na wa thamani mbele zako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu, endelea kuinua imani yake kila itwapo leo. Mungu, ninakusihi ukapate kufanya kitu, endelea kufanya kitu kupitia masomo haya. Mungu, ninakusihi mtazamaji wangu anaponitazama majira haya, ninakusihi Mungu, achilia upenyo usio kwa kawaida kupitia mafundisho ambayo Mungu yamekwenda kufanyika katika kipindi hichi. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bye.